Hilda, wewe ni mwanamke ambaye unanipa raha ambayo sijawahi kuota kabisa kwenye maisha yangu.
Yes. Unajua nini? Wewe ni mwanaume wa moyo wangu. Kwa hiyo lazima upate raha hizi.
Oh. Ndio maana nakupenda sana.
Oh.
Hilda, huyu ni nani na ametoka wapi?
Hilda, huyu ni nani?
Mimi mwenyewe simjui. Kwani wewe hujui vichaa wamejaa wengi sana hapa mjini?
Hilda, mimi kichaa. Mimi kichaa.
Ndio.
Haki ya Mungu, wewe sio mwanamke. Wewe ni chicken head. Wewe umeniacha sehemu umesema unaenda kuchukua vocha. Kwa hiyo hapa ndo dukani? Au huyu ndio muuza vocha?
Hilda, lakini jamaa mbona anaonekana kama kichaa? Na hata kama ni kichaa, mbona anajua jina lako? Na kwa nini aongee hivyo?
Wewe hujui wewe. Wewe unajua mimi wewe? Unajua? Umemwacha mwanamke wako huko, umekuja unanivamia mimi, unanifananisha na mwanamke wako. Mimi unajua wewe? Eh? Ndio, unajua sasa hivi kuna style nyingi sana za kuibia watu. Huyu mwizi huyu.
Hilda, mimi mwizi.
Wewe mwizi.
Mimi mwizi.
Mwizi!
Wewe mimi mwizi.
Mwizi wewe!
Nikusaidie nini? Maana muda ushakwenda sana na hairuhusiwi mtu yoyote kufika mahali hapa.
Samahani kaka, kuna mwanafunzi namuulizia hapa. Naomba uniitie kama hutojali.
Lakini muda umeshapita sana kaka.
Kaka, nitakupoza pesa kidogo ya soda. Naomba, namhitaji Hilda.
Hivi unaelewa Kiswahili vizuri? Na Hilda ni nani?
Hilda ni yule mwanafunzi ambaye huwa anakuja kumfuata hapa mara nyingi. Ah, umeshanisahau kaka?
Hata kama nakukumbuka, lakini huu muda Hilda atakuwa darasani.
Ndio maana nimeomba kaka, kwani nafahamu muda huu atakuwa darasani. Baadaye nategemea kusafiri, kwa hiyo nilikuwa namuomba sana niweze kumuona kabla sijaondoka.
Sasa utanipa shilingi ngapi nikikuitia?
Wewe wasiwasi yako nini? Nitakupa pesa nzuri tu. Nyumbani tu niitie.
Ehe. Kuna biashara gani hapa inaendelea mpaka mnaulizana pesa? Eh? Sinauliza nyinyi. Kuna biashara gani hapa? Tell me.
Alikuwa anajaribu kumuulizia mtoto wa kaka yake.
Shut up. Hilda tukaenda kana baba mdogo wakati yeye anaishi na mama yake pekee. Baba yake ashafariki siku nyingi.
Steve, kwa nini hutaki kuniamini ninachokuambia? Eh? Si nishakwambia nakupenda? Eh? Steve, kwa nini hutaki kuniamini ninachokuambia? Na ningekuwa sikupendi, ningekuwa nishakwambia muda kwamba mimi sikutaki, kwa sababu hamna sababu yoyote ya kukuficha.
Hilda, sikiliza Hilda. Mimi najua kabisa unipendi kama zamani, yaani unipendi kabisa. Na unajua kabisa mimi ndo mwanaume wako wa kwanza. Nalitambua hilo. Zamani ilikuwa ipiti siku lazima uje nyumbani unisalimie. Lakini siku hizi hata kama nikikutafuta naambiwa umetoka sana. Hayo mapenzi yako wapi?
Aha, nishagundua. Wewe unapenda kusikiza maneno ya watu wewe. Mpenzi, maneno ya watu sio mazuri. Sasa hivi tutasambaratika hapa. Ha? Kwa nini hutaki kuniamini? Nimekuambia Steve, wewe ndio mwanaume wa moyo wangu, mwanaume wa maisha yangu. Kwa nini hutaki kuniamini ninachokuambia kutoka kwenye kinywa changu, ha? Kwa nini?
Hilda, mimi najua ni msichana mzuri hapa shuleni na kila mtu analitambua hilo.
Sasa lazima kuna watu wengi watakuwa wanakufuatilia, na kama wananisaliti utakuwa umefanya kosa kubwa sana, na mimi siko tayari kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. And you know that I'm into you. Serious.
Hivi mwanafunzi anaitwa Hilda yuko wapi? Amekwenda wapi? Wewe ndiye monitress, eh?
Ndio mimi mwalimu.
Hivi wewe unajua majukumu yako?
Nayafahamu mwalimu.
Sasa kwa nini unaona watu wanaondoka darasani wakati wa vipindi na unashindwa kuja kuripoti kwangu au kwa mwalimu wa zamu? Eh? Nataka ujue kwamba kazi hizi zinatolewa kwa sababu maalum, na lazima ujue majukumu ya kazi unayoitaka kabla hujaiomba kwa wenzako. Kama umeshindwa kazi, kwa nini unakuwa monitress? Na ni lazima ujue kwamba kazi hizi tunazitoa sio kwamba nyinyi mkajiona mabwanyenye, mkajiona kwamba ni wakubwa kwa wenzenu. Kama umeshindwa kutekeleza majukumu yako ipasavyo, bora uachie watu watakaoweza kuyafanya haya. Hili nakupa onyo la mwisho. Kama ukishindwa kutekeleza majukumu yako ipasavyo kwenye uchaguzi ujao, nitahakikisha nasimamia na unaondoka kwenye nafasi hii. Stupid.
Steve, yaani unachotakiwa ni kuniamini kama mimi nakupenda. Bas, nothing more. Imani tu, bas.
Mimi nakusikiliza, ila elewa siku nikija kusikia jambo baya nitafanya kitu ambacho hutaamini. I don't wanna lose you.
Oh, really? And I promise you kwamba hautakuja kuona kitu chochote kibaya nimekufanyia.
Hilda, headmaster anakuulizia.
Mimi peka niulizia?
Hapana, ila huyu inaonyesha wazi kama headmaster alimuudhi sana.
Huyu mwalimu hivi ananitafuta nini? Yaani kwa nini ananifuatilia?
Hivi wewe, humo kichwani mwako kuna akili au kuna tope tu zimejazana? Hivi hujui jukumu lako wakati huu ni kusoma na mambo mengine yote kuachana nayo? Uko kimya kabisa. Yaani hapo hata hujui ulichokosa ni kitu gani. Yaani sijui hata nianzie wapi. Hivi msichana mdogo kama wewe kufuatwa na wanaume walio sawa na baba zako hapa shuleni wenye magari ya kifahari, unadhani unaleta sura gani kwa wenzako waliofuata elimu na sio kuvaa uniform ili ulipe nauli ya mtoto katika daladala kama ufanyavyo wewe?
Mwalimu, mimi yule mtu simjui na wala sina baba mdogo.
You shut up. Tena usiongee kitu chochote kile. Hivi unadhani hii ni mara ya kwanza kusikia unaleta utetezi wa kijinga namna hiyo? Mimi najua kwamba yule mtu sio kichaa na alikuja hapa kwa lengo maalum. Sasa siwezi kabisa kuendelea kufuga mamba kwenye bwawa dogo lenye samaki wazuri, huku nikijua kwamba siku zijazo atakuja kuwatafuna samaki wote wale na kisha kunitafuna na mimi mwenyewe mfugaji. Siwezi kuendelea kusamehe kila siku, siwezi. Wakati najua unaniona mimi kama mpiga zumari naye wapigia mbuzi nikidhani wananifurahia, kumbe nawaletea kelele tu. Sasa nakufukuza ili kulinda nidhamu ya shule yangu na kuokoa maisha ya wanafunzi wengine walioletwa kupata elimu kwa maana halisi. Na nitasambaza waraka wako katika shule zote za jiji hili ili wajue kama watakupokea huko kwamba wanapokea mwanafunzi wa namna gani. Wajiandae.
Mwalimu, naomba unisamehe. Nisamehe.
Kwa hiyo sasa ndio unajua kwamba umefanya kosa, eh?
Wewe ulikuwa unajifanya kwamba mjui mtu yule. Sina haja na msamaha wako. Toka. Sikia we binti. Sikia we binti. Mimi hapa naona kama unanipotezea muda na nina kazi nyingi sana za kufanya hapa ofisini, na sio kukaa kusikiliza utumbo na upuuzi wako. Wewe si ulishindwa kusubiri kwa miaka michache iliyobaki ili hayo unayoyakimbilia uende ukayapate na ukayafaidi kwa utulivu. Toka.
Mwalimu, nisamehe.
Kwa sababu kila muomba chumvi huombea chungu chake. Toka.
Hivi wewe nilikuwa sijakuelewa vizuri. Hivi ulikuwa unaniambiaje saa zile hivi?
Nimefukuzwa shule.
Eh? Kwa kosa gani?
Yaani unajua mimi yule headmaster wetu mimi hata simuelewi kwa kweli. Kwa sababu yaani eti kisa jioni kaja kuniulizia ndio imekuwa nongo akanifukuza shule. Wewe unahisi hicho ni kisa cha kumfukuzisha mtu shule?
Aka. Sasa wewe alikwambia umpelekee John shule nani? Kwani John amekuwa mwalimu?
Wewe unajua tatizo lilikuja wapi? John ana safari. Sawa. Kwa alikuja pale shuleni kama kuniaga. Afu sisi unajua mimi simu nikiwa shule huwa nazima.
Huyu mwalimu na ana lake jambo kabisa. Yeye ana uchungu gani na wewe? Eh? Yeye ndo kakuzaa. Kuzaa ni zaimie uchungu asikie yeye inahusu. Haya, tuachane nayo. Iwashe simu tupate kumsikia.
Hii simu ipo hewani muda mrefu. Alafu ameniingizia hela. Anaondoka mchana huu.
Mwalimu mwingine ana viraka jamani, nyie jamani. Ni nini hasa? Kwanza mwanangu tuache hapa. Kwanza si ushafika kidato cha 4. Mimi natufanya hivi. Kinachofuata sasa hivi mimi ni kukupeleka English course. Ishakaribia mitihani. Unakwenda private kufanya mtihani. Baada ya hapo unaendelea na chuo. Baada ya hapo kile utakuwa ushamaliza. Tatizo ni nini? Kwa nini nakupeleke kama mtumwa? Kakuzaa yule.
Subiri. Hello. Niambie James. Ah, mimi niko nyumbani. Ah. Basi sawa, nakuja sasa hivi. Mami, wacha mimi nitoke.
We, hiyo lugha mimi sielewi. Nishasikia kabisa nini kinachojiri hapa. Kuna pesa ambayo imeingizwa. Sasa utakachokifanya kuna mawili. Kwenda kunitolea unipe au kunirushia.
Mama. Okay. Nitafanyaje? Nitakurushia afu tena kutoa mwenyewe.
Hiyo ndo habari.
Ujanja wako wote kile umeenda umeshindwa kwenda kumchapa yule headmaster. Mimi nitazama.
Ni yangu ndio ulikuwa unanishawishi.
Karibu mume wangu. Naona umefika muda mwafaka. Chakula kiko tayari mezani.
Mke wangu Cindy, yani unanijulia sana. Unajua, yani njia nzima hakuna ambacho nilikuwa nakiwaza zaidi ya chakula.
Jamani. Ina maana mume wangu wewe hata mimi hukuniwaza hata kidogo, eh? Wewe unawaza chakula tu.
Yaani mke wangu mimi sikukuwaza tu. Yaani maisha yangu yote upo katika akili yangu mimi. Na ndio maana mke wangu sipendi kupata lunch nje ya nyumbani kwangu.
Na mimi hujui jinsi gani unavyonifurahisha mume wangu na hiyo tabia yako ya kurudi nyumbani na kupata lunch.
Mke wangu, hiyo ndio ndoa sasa, eh? Lakini mke wangu, yani kiukweli kwamba yani leo nimechoka sana. Unajua nilikuwa na kikao kirefu sana ofisini. Yaani nauona mwili wangu kama nimebeba matofali hivi.
Kwa nini usingeoga kwanza kabla ya kwenda kula? Maana ninavyokujua ukimaliza tu kula, huo uvivu utakaojisikia utagairi hadi kwenda kazini.
Na mke wangu umewaza vyema, lakini yani kiukweli sitokuwa na muda wa kwenda kuoga. Hapa kwangu cha msingi ni kwamba sasa hivi ni kula na kuchapa mwendo kwa sababu bado na kazi za kiofisi nyingi pale.
Haya, twende basi.
Ila mke wangu kuna kitu kimoja nataka nikushauri. Hii tabia yako ya kukaa ndani kama utumbo hii si tabia nzuri. Kuna siku itatokea vita ndani ya nchi hii, utashindwa hata kukimbia wewe.
Mume wangu, hiyo vita ya Tanzania hii inatokea wapi? Eh?
Wewe niambie tufanye mazoezi kwa ajili ya kulinda afya. Lakini sio swala la kuhofia vita, eh? Hii nchi ina amani bwana, hem twende, achana nayo maneno.
Masuala mengine mke wangu haya tunaongea kwa utani tu. Hivi nafikiri nchi yetu vita itoke wapi? Hivi nafikiri ni kuna mtu gani katika nchi hii anayeweza kuivunja amani ya nchi yetu tukamvumilia? Kwa sababu vita si kitu cha mchezo hata kidogo. Linapigwa kunyuklia kuna shanga, he, kitu gani? Mara hujakaa vizuri unasikia skadi huku pa. Bwana, vita si masihala.
Basi hebu achana nayo maneno, hana hata maana kwa sasa. Twende tukale.
Hayana maana mambo ya vita. He.
Twende tukale.
Tapigwa mabomu hapo na shangaa hapo bomu unapinduka hapo.
Abe.
I'm sorry kama nimekufanya umeningojea sana.
Hapana Hilda. Wala sijabwadi kiivo. Muda wote nilikuwa nikipata time kwa kusikiliza music hapa. Nipo sawa sawa. Niko poa.
No. Yaani kama nimekukosea naomba unisamehe.
We.
Yeah, kwa sababu unajua kabisa mimi sipendi kukuona unakasirika. Si unajua?
We. Pepo la woga likutoke.
Mm.
Wewe unanijua vizuri kabisa. Eti kama ungelikuwa umeniuzi ama unikwaza kwa namna yoyote ile, mimi ningeshakwambia. Ha? Niamini, niko sawa. Niambie, una ratiba gani kwa sasa?
Okay. Huwa unajua dhahiri kwamba nikiwa na wewe kila kitu nalaza chini. Si unajua? You are my ratiba.
Wewe.
Ndio.
Eh? Basi vizuri. Kama hivyo ndivyo, mimi nadhani acha tutafute sehemu nzuri, tutulie mamangu, kisha tuzikonge nyoyo zetu.
Unaona eh?
Unajua nini Hilda? Obviously maisha ni kuishi na kufurahi.
Mm.
Nothing else.
Mm.
Nothing mama.
Okay.
Acha twende.
Okay.
Acha tutafute sehemu mama, tukazikonge nyoyo zetu, tufurahi mamangu. Eh?
Sawa.
Karibu. Ay, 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 ay.
Mke wangu, yani sasa hivi nimekuwa mwepesi, najiona kama nimekuwa mtu mpya vile.
Haya, mume wangu, mimi nimechoka sana. Na sijisikii hata kutoka leo. Kama utapata muda wakati unatoka kazini, unaweza kupitia basi supermarket.
Mke wangu usio na wasiwasi juu ya hilo. Lakini nikisahau basi tutaenda mwisho wa wiki hii, si ndio?
Hakuna tatizo, ila mimi ni leo tu ndo sijisikii vizuri. Ila ukishindwa, kesho mwenyewe naweza nikaenda.
Sasa hapo umeongea mke wangu, eh? Umeongea wewe, cha kufanya wewe uende tu kesho, mimi sitapita sehemu yote ile nyingine, sawa?
Haya, kazi njema.
Haya, baadaye nayo baki salama.
Haya.
Eh?
Bye.
Haya, baadaye.
Haya.
Okay. Sikiliza Deo, mimi sio mtu mdogo hata kidogo. Alafu kumbuka Deo kwamba mimi na wewe tumefanya biashara kwa kipindi kirefu sana. Tatizo lako Deo, wewe hauishii kutunga uongo, kila siku unatunga uongo mpya. Sasa sikia, fanya hivi, wewe mpatie namba yangu. Ukishampatia namba yangu, akinipigia tu naondoka mara moja ofisini. Mimi niko ofisini. Sikia Deo, nisikize Deo. Deo, usinifanye mimi ni mpumbavu. Nimekwambiaje? Mpatie namba yangu. Mimi akishanipigia tu namfuta mara moja. Tatizo lako liko wapi?
Hilda, punguza mamangu. Ha? Utaniua mtoto wa mwenzio. Unajua hizi raha unazonipa hizi, ndio maana wakati fulani ikitokea nimekukosa hivi, basi hata hamu ya kufanya kazi huwa inakuisha kabisa. Na sometimes nakupigia simu hupokei, mara hupatikani. Kwa nini lakini?
No. Yaani sio kwamba sitaki kupokea simu. Ni kwamba nikiwa shuleni huwa nazima simu yangu. Isitoshe, yaani nashindwa kutoa hii simu mbele za watu. Unajua naona aibu. Yaani hii simu ipo ya kizee sana.
Bibi wangu. Lakini kikubwa si mawasiliano tu. Kwa nini unataka simu ya namna gani? Unajua fika kabisa kwamba obviously mimi huwa sipendi kuona unalalamika kwa vitu vidogo vidogo. Niambie.
Listen, I don't want to use this phone. Sawa? Nataka smartphone. Hii imekaa kishamba. Na ukizidi Kuendelea kuniambia niendelee kutumia hii simu, naacha kutumia na ukinitafuta hutanipata.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini huku kukasirika na kususa kunatokea wapi? Hilo ndio tatizo lako Hilda. Kwamba wewe jambo si jambo, wewe unakasirika. Jambo si jambo, Hilda unasusa. Sasa hivi unadhani kwamba ukiacha kutumia simu, Mimi nitakupataje?
Ni kweli huwezi kunipata, na usiponunulia simu nyingine huwezi kunipata, kwa sababu yani mimi nataka simu ya kisasa, nataka smartphone. Umeelewa?
Sawa. Mimi nimekupata na tusifike huko kote. Sikia. Mimi nitakununulia simu ipendayo. Tena kwa gharama yoyote ile. Unajua fika kabisa kwamba mimi huwa sipendi kukosa hewani. After all, sipo tayari wala sina ndoto za kupoteza katika maisha yangu. Nakupenda Hilda. Tafadhali usiniumize.
Yeah, you know I love you more. Sawa. Lakini ndo hivyo, sitakutumia hiyo hapo.
Kwani wasiwasi wako hasa ni nini katika hilo? Simu. Nini simu? Hilda, naweza kununulia chochote kile katika dunia hii. Ili mradi tu malaika wangu ufurahi, malaika wangu uwe na amani. Naweza. Sikia. Tukitoka hapa tu mimi nakwenda kununulia simu ya maana.
Kweli?
Classic.
Okay. And I will make you happy forever.
Upo katika himaya ya Simba. Upasi kuwa na mashaka mashaka.
Really?
Of course. Relax.
My Simba.
Ya Simba.
Yeah.
Relax my love. Tukununulia simu ya maana na natumai utaipenda.
Oh wow.
Relax.
How romantic.
Relax mamangu.
Oh yeah, my Simba.
Mimi nimekuelewa. Lakini lazima niwe mwazi katika hili kwamba lazima ufahamu kwamba mimi nikishakununulia simu sitopenda tena nikukose hewani.
Kwani tatizo lako nini? Yaani kwa hilo hata usijali mpenzi wangu. Utanipata 24 hours. Umesikia? Yaani tatizo wewe, wivu umezidi mpenzi.
Wivu ni suna mama katika tasnia ya mapenzi. Na ndio maana hata mimi ninao. Ha? Na si hivyo tu, bali utauona zaidi siku ambayo nitakukosa kwenye simu kwa mara nyingine. Mimi sipendi kukukosa bwana kwenye simu. Kwa nini lakini?
Okay. Try me. Yaani try me. Then utaniambia.
Me trust you. Sina shaka na hilo. Kama nikishia hilo, simu kwangu sio tatizo. Twende nikakupatie simu unataka mamangu.
Okay.
Ufurahi, lakini narudia tena sitopenda kabisa kabisa kukosa tena hewani.
Sawa.
It's okay.
Sijali.
Twende.
Hello? Silvia. Wewe kaa tu huko nyumbani kwako. Nimemuona mume wako sasa hivi hapa hotelini. Yaani ana kasichana kadogo. Kwani mimi simjui mume wako? Mwenzangu ndio huyo kabisa. Na inavyoonekana hawa wala hawajakutana sasa. Hawa ni wapenzi wa siku nyingi. Okay. Wewe poa tu, mimi ngoja niwafuatilie alafu nitakupigia. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nifanye hapa hotelini lakini ngoja. Usijali. Nitakupigia sasa hivi. Poa nakwambia. Sawa sawa nakwambia kama haya poa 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 poa. Kausha nitakupigia.
Mimi nitaongea na mtu huyu, lakini wakituletea mambo ya kijinga nakwambia kabisa leo hatutoweza kuelewana. Tusifanye kazi kimazoea bwana, hii ni biashara. Na yeye anajua mahali ya biashara yakoje. Na wewe nini?
Samahani bosi, Derek alisema anahitaji kukuona.
Sikia, mwambie swala ambayo amenielezea ndio naifuatilia sasa hivi. Nikishamaliza nitakaa naye. Mwambie hivyo, sawa?
Sawa.
Okay. Mbona nifahamu ni mtoto mdogo sana wewe. Pigia na huyu. Unaona? Na huyu simu apokei. Basi ngoja utanijua mimi ni nani. Wewe ngoja. Nifanye mtoto mdogo. Ah, vipi leo namba yangu ushampatia? Sasa nisikilize. Sasa mimi nitafanya hivi kwamba nitakaa karibu na mitaa ofisini kwake, lakini piga tu simu ni mwai mara moja. Wewe mimi nikishamalizana naye tu, yani ikifika jioni tutaona tutakaa kitu sawa. Hey, mwizi.
Shit. Yaani vibaka ni watu wa ajabu sana yani. Alafu aone kama na riski maisha yake mwenyewe. Alafu sasa mtu hajui kwamba nilikuwa na mipango gani katika hiyo simu. Tatizo sio simu, tatizo ni laini. Okay, well now.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu, nahitaji simu kwa haraka sana maana yake nimeibiwa simu wakati nilikuwa na dili muhimu mno.
Bwana una bahati sana maana kuna sasa hivi mzigo umeingia sasa hivi. Kwanza hebu kwanza unataka simu aina gani?
Hii hapo shilingi ngapi hiyo?
Hivi.
Hiyo hapo hiyo.
Hii. Bwana una macho. Umeona simu hii? Hii simu kama hizi ndio zinafaa watu kama nyie. Na hii bei yake hii hapa hii.
Sikiliza ndugu yangu, hebu punguza hiyo bei kidogo. Alafu natakiwa niwahi kwenda kurenew line yangu kwa sababu nahitaji kuzungumza na watu kwa haraka sana na dili nao muhimu mno.
Umeona sasa? Simu kama hii hapa ndugu yangu. Huwezi kuibiwa hata mara moja. Na hata kama ukiibiwa kuna namna ya kuweza kuipata hii. Huyu mtu akichukua kuitumia hii hawezi kukimbia nayo hata mara moja hii. Na kama akikimbia nayo hii labda wewe mwenyewe tu yani uboteke kuifuatilia.
Ndugu yangu, mimi nachohitaji wewe niuzie tu hiyo simu, sihitaji maelezo mengi. Nikihitaji maelezo nitakuja kwa watu wangu, sio muda huu kaka.
Okay, kwa hiyo nikufungie.
Nifungie hiyo.
Sawa. Basi na kama kuna tatizo unataka maelezo unaweza ukaja. Unaweza ukarudi tena hapa.
Yeah.
Wangu nadhani tatizo litakuwa ni
James, unafanya nini haka katoto?
Silvia, tafadhali. Naomba usipaniki wala usishuka tafadhali, tuzungumze. Nitakueleza kila kitu sawa sawa, wala haina haja upaniki.
Sina muda wa kukusikiliza. Nimeambiwa kila kitu ambacho umekifanya na huyu malaya mtoto. Hivyo ni mwanamume aina gani? Nikupe nini ili uridhike? Nikupe roho yangu?
Hapana mke wangu, usifike huko tena.
Nikushushie ile mbingu nikupe tembe nayo?
Kwa nini tutapata faida bure?
Aha. Sasa nahisi kinachokushaua ni gari ambayo nimekupa unatembelea. Nikisha kunyang'anya utajua cha kutembelea na hao malaya zako.
Silvia mke wangu, huko usifike. Huko usifike. Unajua fika kabisa kwamba gari ndio habari ya mjini hapa. Ama unataka kunivua nguo mke wangu, unataka kunidhalilisha? Tafadhali twende tukazungumze nyumbani. Hili ni letu.
Sina muda wa kukusikiliza chochote unachokiongea. Kwanza unakigumiza, utafikiri bata hapa unaongea. Sasa sikiliza, naomba nianze na yule kinyang'a wako afu wewe tutaongea nyumbani, tutakutana mimi na
Hapana, hapana. Hapana, hapana, tafadhali. Ya nini yote haya? Ya nini haya?
nini?
Ya nini haya?
Unasemaje?
Ya nini haya yote?
Unasemaje?
Ya nini?
Kwa umenisemesha ile akimbie. Rudi hapa uone kilichomnyima kuku maziwa.
Nisiki.
Pumbavu wewe. Nikusikilize nini?
Wewe nisikilize mimi.
Nikusikilize nini? Sina muda wa kukusikiliza.
Nitakueleza mke wangu.
Tuone.
Nitakueleza mke wangu. Hili ni la kwetu. Ya nini yote? Hebu twende nyumbani.
Pumbavu, angalia mwanamke anachukuliwa na wanaume wengine.
Wacha tukaelekee nyumbani.
Mjinga mkubwa wa akili wewe. Naomba twende.
Basi mke wangu, samahani, nikusamehe.
Kwanza naomba fungu yangu.
Acha tu mke wangu, acha nitendesha.
Naomba fungu yangu.
Lakini sio hivyo. Silvia, ni vitu ambavyo tunataka tukae tuzungumze.
Sio hivyo vitu gani?
Kwani wewe unajua mimi niko naye hapa kwa lipi, lakini ama
Kuhusu nini?
Yaani kakangu hata sijui nikushukuruje, maana pale ilikuwa balaa. Yaani ilikuwa balaa kufa mtu. Au naitwa Hilda. Wewe unaitwa nani?
Wala haina haja kunishukuru kiasi hicho. Mimi naitwa Ivan. Hebu nikuulize swali, yule ni nani? Manake mimi mpaka sasa hivi sijaelewa chochote.
Yule nani? Yule baba rafiki wa babangu mdogo. Sasa nimekutana naye pale akaniambia kwamba kuna kitu anataka ninunulie nimpelekee babangu mdogo. Si ndio mke wake akatokea? Yaani wewe acha tu. Lakini hata sio mpenzi wangu.
Mimi sijakuuliza kwamba nyinyi mna mahusiano gani. Ila kama yule ni rafiki wa baba yako mdogo, Sasa kwa nini mke wako akasirike kiasi kile?
Yaani wewe humjui yule dada. Ana wivu. Yaani ana wivu balaa. Ana wivu hadi kwa nani? Kwa dada zake na mume wake.
Sasa ina maana wewe kwamba unamjua vizuri sana yule dada. Sasa kwa nini nakufanyia hivyo?
Si ndio maana amekwambia ana wivu.
Okay. Unaelekea wapi?
Mimi naenda nyumbani. Naomba lifti.
Mimi nilikuwa nasema napitia kidogo. Lakini kama huna haraka basi niende kwanza hiyo sehemu yangu nayoenda alafu nikupitishe hiyo kwenu.
Yaani yule haina shida. Mimi niko free. Sina kazi yoyote. Yaani hata yenyewe nikirudi nyumbani sasa hivi ni kulala tu. Kwa hiyo ni hata usijali. Twende kokote unapotaka, mimi nitakusubiri mpaka umalize mambo yako.
Okay, basi twenzetu alafu nikupitishe baadaye kwenu.
Okay.
Okay. Sasa nisubiri kidogo hapa, naingia humu ndani kwenda kurenew line yangu ya simu.
Kwani ulipoteza simu?
Ya, nilipoteza ndio maana nikaja pale kununua.
Ah, ndio maana nilikuona pale.
Yeah.
Okay, em nione.
Hii hapa.
Wow, nzuri. Yaani mimi simu yangu jinsi ilivyokuwa kimeo, kwanza leo siitumii tena.
Basi ngoja kwanza niingie humu ndani alafu tutazungumza ya baadaye, sawa?
Du. Na mimi utaendelea kama hii eh?
Ngoja basi kwanza, ngoja anakuja. Sawa.
Line yako iko tayari, unaweza kuitumia kuanzia sasa. Ila tatizo litakuwa moja. Orodha ya majina yalikuwa katika line yako hutoyapata tena. Na tumefanikiwa ku block handset ambayo ilikuwa imeibiwa. Kwa hiyo mtu aloiba hataweza kuitumia.
Sasa langu unanisaidiaje? Maana kulikuwa na namba muhimu sana nahitaji. Yaani nikichelewa ndani ya nusu saa tutamkosa huyo mtu.
Oh, hatuna namna kukusaidia.
Darling, niko so boring, unajua. Kwenye gari niko mwenyewe.
Wewe umelock mlango?
Yeah, nimelock. Kwani unichukuliaje? Kwa pale mshamba.
Dada, asante.
Asante, karibu tena eh.
Haya, asante.
No. Kweli dunia imeisha. Mtoto mdogo anatembea na mtu mzima kama huyo.
Sasa kwa nini umefanya hivi Hilda? Kwa nini unakuwa hivi lakini?
Kwani umechukia baby? Okay, samahani kama nimekuudhi dear. Jua.
Unajua mimi nishakwambia kabisa kwamba sitaki uniite baby. Mimi sio baby wako wala sio dia wako. Mimi nilikusaidia tu usiumizwe.
Kwani kuna kosa lolote yani kuita jina linalokupendeza? Mimi ndo nimeamua kuita hivyo dear.
Yaani mimi nataka unielewe hivi kwamba sitaki uniite hivyo. Sawa sawa. Alafu nimekwambia unisubiri hapa. Badala yako unanifuata mpaka kule ndani. Hivi kwa nini unakuwa sio muelewa wewe?
No, yani unajua mimi hapa nilikuwa niko bored, ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Anyway, naomba unisamehe kama umekasirika kwa sababu huwa sipendi kukuona ukiwa umekasirika.
Okay basi panda twende.
Okay.
Sasa sikia Deo, mwambie anipigie simu ni mwae ofisini kwake. Ah, sikiliza Deo bwana. Hii simu nilipewa na kibaka wakati nazungumza na wewe. Okay, basi mimi nasubiri tena. Ila msisitize sana maana tukimkosa leo itakuwa ni hadithi nyingine. Okay, mimi niko on the way. Okay. Alafu unaonekana ni mkorofi sana eh?
Wewe unaona mimi nazungumza na simu, muda huo unaendesha gari, alafu nafanya ujinga wako. Kwa nini?
Okay, basi naomba unisamehe kama nimekukosea, lakini kiukweli nimeshindwa kabisa kuvumilia baby.
Shut up. I say shut up. Sitaki kusikia ujinga wako.
Mr. Ivan, unakuwa kama mtu mgeni katika biashara hizi za tenda. Mimi najua na ni jukumu langu kuwalipa 10% zenu. Sasa nashindwa kujua huu wasiwasi wote uliokuwa nao unatoka wapi mpaka unakosa raha kiasi hiki.
Mzee wangu, unajua nilichanganyikiwa sana sana pale leo uliponiambia kwamba unaondoka jioni hii ya leo.
Sawa, lakini pamoja na yote unatakiwa kuwa na wasiwasi kwa mtu wa ovyo ovyo, sio mtu kama mimi ninayejua biashara. Tumefanya kazi nyingi kama hizi.
Mzee wangu, unafikiri mimi nilikuwa na wasiwasi wote? Hapana, yaani muhimu ilikuwa ni kuhusu zote ni paseni zetu tu basi.
Haya, lakini kwa umakini uliokuwa nao serikali sasa hivi juu ya mambo ya pesa, nimeandika cheki hizi nyingi katika akaunti zote mlizonipatia, na ni juu yenu kujua namna ya kwenda kutoa. Kwa maana nikiandika zote katika cheki moja itakuwa msala.
Huko kwingine huko tuachie sisi. Muhimu ilikuwa ni kuipitia tu hiyo cheki.
Haya, na kama ndivyo, majina mtaandika nyinyi wenyewe. Bila shaka mnajua jinsi mnavyofanya kazi zenu.
Wala mzee usio na wasiwasi, tunajua kitu cha kufanya. Kwa hilo tu ondoa shaka.
Basi kama ndivyo, ndani ya masaa mawili yajayo mimi nitakuwa safarini, na nikirudi salama tutaendelea na kazi ambazo zimebaki.
Basi mzee, nikutakia safari njema.
Aha. Bila shaka.
Kwa heri. Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Asante mzee.
Asante. Oh, you.
Hii ni nini sasa? Hilda, unafanya nini hapo?
Yule tunasoma naye shule moja, lakini hamna kitu chochote kinachoendelea.
Sasa kama ni mwanafunzi mwenzako, kwa nini muwe hivyo mlivyokuwa?
Naomba unisamehe, hakuna kitu chochote kilichokuwa kinaendelea.
Yaani kiukweli Hilda mimi sikuelewi kabisa. Hivyo ni mwanamke aina gani?
Kwa nini sasa unielewi dia? Mimi niko kwenye gari, nipo ndani, yeye kapita, nimemwona na kwa kuwa namjua nikaamua kushuka kuja kumsalimia. Nikuulize kitu.
Uliza tu.
Hivi ulivyoniona na yule kijana ulijihisi wivu?
Unasema nimesikia nini?
Ndio, kwa sababu utokea muda ule haupo sawa kabisa. Kumbe nao wananipenda kama mimi dia.
Wewe wasikiliza. Kwanza kabisa nimeshakukataza kuniita dia. Alafu mimi niko na wivu na kujua. Alafu isitoshe mimi na mke nimeoa eh.
Kwani wivu unatokana na mpaka mtu mjue? Wivu unatokana na pale unapompenda mtu.
Sasa mimi nashindwa kukuelewa kwamba sasa ni kuonea wivu kivipi eh? Na katika njia nzima inavyotembea katika mbona mimi sawa na mwanamke mpaka nikuonee wivu wewe?
Hauna wivu pale utakaponishusha mimi na kwenda kwa mke wako?
Hebu niache tuendeshe gari bwana. Acha utoto wako.
Basi kama ni hivyo nirudishe nyumbani.
Lakini si nimekwambia kwamba kuna kazi namalizia ndio nikupeleke au?
Tatizo lako Ivan, yani wewe ukiwa unataka pesa yako, unaona kama vile watu wote hapa duniani ni wezi.
Hapana, sina maana hiyo. Na lakini kiukweli mjomba, mimi naipenda sana pesa. Na ukimuona mtu kwamba haipendi pesa huyo, mkampime akili, atakuwa yuko sawa sawa kichwani. Nakwambia.
Ni sawa unavyosema. Lakini kumbuka hii ni biashara ndugu. Na nguzo kuu ya biashara hapa duniani ni uaminifu. Sasa hizi kazi sisi tumefanya kitambo. Wewe wasiwasi wako unatoka wapi?
Basi fanya maisha ndugu yangu, tufanye kazi hii. Ile orodha ya wale watu mrabidi tutoe pesa kwenye akaunti zao unayo?
Ya, ninayo. Ninayo tayari. Kwani wewe umekuja na cheki ngapi?
Mimi na cheki kama 20 na kila kwenye akaunti inabidi tutoe milioni 2. Lakini inabidi watu wenyewe wawe waaminifu, wasije kukimbia na huo mshiko.
Hawa ni watu ambao ninawaamini na nimeshafanya nao kazi sana. Ila tatizo ni kwamba kuna watu 19, wa 20 yeye alijitoa. Hii ni baada ya kipindi fulani kupata matatizo na benki yake. Kuna wakati fulani benki yake ilikuwa inahitaji payment voucher ya kazi aliyofanya ili aweze kulipwa hela hiyo.
Sasa tutafanyaje? Na kama unavyojua hii pesa inabidi itoke haraka iwezekanavyo. Na nadhani unajua kwamba kila mtu anatakiwa abaki na kiasi gani, si ndio?
Ndio, kila mmoja anajua jukumu lake. Ila tatizo sina mtu wa 20 ndugu. Na si unajua hatuwezi kutumia akaunti zetu.
Nalitambua hilo leo, na ndio maana kila kitu nakuachia kama siku zote.
Sasa tutafanyaje? Sina mtu mwingine. Labda kwa upande wako wewe kama una mtu.
Vipi dia, ushamaliza?
Bado sijamaliza ile, kuna kitu kidogo nataka nikuulize.
What out? Niulize.
Hivi wewe una akaunti?
You mean